Mama, yani ndivyo ilivyo, yani huyo ndo Femi amebadilika, yani kama unavyomuona, yani ukijaribu.
Ndugu wapenzi watazamaji, bwana leo ndani ya Jua Kali, kama mnavyojua kila siku huwa tunawaletea tamthilia bomba na safi kabisa, na leo tunapata kuona Femi baada ya kuwa ameingia katika nyumba ya kina Luka aliongea maneno ambayo hata Luka yeye hakuyapenda na hakuyatarajia. Leo tunaona kwamba Luka akizungumza na kusema kwamba mama, huyu ndio Femi yule ambaye wewe unamjua. Na leo tunaona kwamba Femi akiwa amebadilika sana baada ya kuwa amepigiwa simu, na ilionekana ile simu ambayo alikuwa amepigiwa ilionekana Femi akiwa anatoa machozi sana na akiwa analia. Je, unadhani alipewa taarifa gani na ni nani ambaye alikuwa amempigia? Na mpaka sasa tunaona kwamba Femi amebadilika sana baada ya kuwa tu amepokea simu ile. Lakini pia tukija katika upande wa mama Luka, naye inaonekana kitendo hichi ambacho kinaendelea ndani ya nyumba hii yeye hajakipenda, maana yeye anasema kwamba anahitaji suluhisho na sio kitu kingine. Lakini pia tukija katika upande wa mzee, tunakumbuka jinsi gani alipomkatili mwanaye ambaye tunamjua kwa jina la Ana, na baada ya kuwa Ana amekutana na Frenki na kumwambia kwamba mzee kaongea maneno ambayo sio mazuri kwangu na mimi ninahitaji kuolewa na Diba. Ilionekana moja kwa moja Frenki aliinuka na kwenda kuzungumza na mzee, lakini pia naye Frenki alitolewa nje na mzee na kuambiwa kwamba swala hili sio jepesi na wala haliwezekani, kwani tunajua kwamba Ana mmewe amekufa sio muda mrefu, yani hata muda hujapita na anahitaji kuolewa tena. Lakini pia tukirudi katika upande wa Femi leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba mimi sihitaji kufuatiliwa mambo yangu kwa sababu mimi ni mwanadamu, na pia mimi sio kwamba kila siku nitakuwa sahihi na wala sio kila siku nitakuwa nipo salama. Lakini pia tukija katika upande wa mama, naye inaonekana kwamba akimsikiliza mwanaye ambaye anajua kwamba ni mkwe wake. Lakini pia tukija katika upande wa Luka, naye inaonekana akiwa katika sura ambayo inatuonyesha kwamba ana huzuni sana. Lakini leo tunakuja tena kwa Femi. Femi leo tunaona kwamba akizungumza na kusema kwamba mimi hichi kitendo cha kuwa mnanifuatilia mambo yangu ambayo mimi nayafanya, kwani mimi ni mwanadamu ambaye ninaweza nikazulika kwa jambo lolote. Lakini pia tukija katika upande wa Ana, tunakumbuka jinsi gani alipoongea na Mwamba na kumwambia kwamba anahitaji basi kwa nini tu asiende akaongee na Maria na mambo yakakaa sawa. Kwa hiyo Ana alimshauri Mwamba aende tu kwa Maria na wakazungumze ili wayaweke sawa, kwani yeye dada mtu anaona kama Maria hana makosa yoyote na wala hahitaji kupewa lawama yoyote. Na je, unadhani Mwamba amechukua maamuzi gani? Lakini pia tukija katika upande wa Luka leo tunaona kwamba akiwa ana huzuni sana baada ya kuwa Femi anaongea maneno ambayo yanazidi kumweka katika hali ambayo sio nzuri. Lakini upande wa pili tunakumbuka kwamba Judith naye anampenda sana Luka na anahitaji kuwa naye, lakini mwanamama anaichukua nafasi hiyo. Lakini pia tukija katika upande wa Femi leo tunaona akizungumza na kusema kwamba kwa hiyo basi mimi kuanzia leo naomba tupumzishane na ili tusiendelee kufuatilia, na akirudi ule Femi wake ambaye yeye anamhitaji basi watarudiana na mambo yatakuwa sawa. Lakini mama naye inaonekana anashangaa kwa nini Femi amekuwa hivi, kwa nini Femi anafanya mambo ambayo sio mazuri ndani ya familia hii, kwani tunajua kwamba Luka anampenda sana na pia hahitaji mwanamke mwingine. Lakini pia tukija katika upande tena wa mwanadada ambaye tunamjua kwa jina la Femi, leo tunaona akizungumza na kusema kwamba basi hamna shida na mimi nilichokiamua kuanzia leo naomba tupumzishane na mambo ili yakae sawa, kwani mimi sihitaji kuwa mchonganishi na wala sihitaji kitu chochote kutoka kwenu. Lakini pia tukija katika upande wa Luka anatuonyesha kiasi gani swala hili yeye hajalipenda na wala hajalizika nalo, kwani anampenda sana mwanamke huyu na inaonekana kama yeye ana makosa pale ambapo anahitaji kujua mwenza anapitia shida gani ambayo inamfanya muda wote anakuwa anatoa machozi na haeleweki anacholia analilia nini. Lakini tukija kwa Femi, yeye anatuonyesha kwamba swala hili la kuwa Luka anahitaji kujua siri zake Yeye hajalipenda, na pia anasema kwamba basi hakuna shida. Na pia Femi anatuonyesha kwamba yeye naye pia sio kwamba ni mpole sana na ni mkatili sana. Na leo tunaona akiongea hadharani mbele ya mama yake hata bila kumtoka jicho la aibu. Na leo tunaona akizungumza akisema kwamba basi mimi sina cha maana na wala sina kitu ambacho naweza nikakisema, na wala pia sihitaji kuonyesha kwamba mimi ni mtu ambaye mnaweza mkanichukulia kwa jinsi ya vile nyie mnavyonichukulia. Mimi ni mwanadamu na pia nahitaji tu niwajuze kitu ambacho nyie mlikuwa mkijui. Mimi kuanzia sasa naamua kuondoka, na pia kama huyo Femi ambaye yeye anamtaka Luka akirudi akiwa sawa, basi watakuwa pamoja, kwani mimi mnaniona kama kila siku ni mkosefu. Lakini pia tukirudi katika upande wa mama, tunaona kwamba akiwa na huzuni na kuona kwa nini mwanae anapitia majaribu kama haya na anapitia wakati mgumu sana. Lakini pia tukirudi katika upande wa Luka, leo anatuonyesha akiwa na huzuni na jicho lake likiwa limemtoka sana, kwa nini Femi anaongea maneno kama hayo mbele ya mama yake. Na Luka anatuonyesha kwamba yeye leo ana hasira sana kwa kitendo ambacho Femi anakionyesha mbele ya familia yake. Na je, unadhani Luka atachukua uamuzi gani? Kwani tunajua kwamba anampenda sana mwanamke huyo. Lakini pia tukirudi katika upande wa mama, naye tuliona akizungumza na kusema kwamba wanangu, mimi ninahitaji tuyaweke sawa na sio kugombana, kwani mimi ninahitaji mkae sawa na mahusiano yenu yafike mbali. Lakini leo tunaona Luka akitoa machozi baada ya kuwa Femi kamtolea nje na kuongea maneno ambayo sio mazuri, na imani hata kama ungelikuwa ni wewe ungejisikia vibaya sana kwa kitendo ambacho amekifanya mwanamke huyu. Na leo Luka anapitia wakati mgumu sana kwenye mapenzi yake, na unahitaji kujua kama kinachoendelea, basi bonyeza alama ya neno subscribe, na hapo ndipo utakuwa umejiunganisha moja kwa moja nasi na hii tamthilia bomba kabisa ambayo inapatikana katika kingamuzi chako pendwa kabisa cha DSTV.